Shambulizi la Septemba 11 limeleta utata mwingi miongoni mwa watu. Wapo wanaodai shambulizi hilo lilikuwa mpango wa serikali ya Marekani ili kuanzisha vita na nchi za Kiarabu. Lawama zote zinaenda kwa gaidi namba moja duniani na aliyekuwa kiongozi wa Al-Qaeda Osama bin Laden. Wanaoilaumu serikali ya Marekani wanadai rais wa kipindi hicho George Bush alipanga makusudi ili aivamie Afghanistan na Iraq. Lakini madai hayo sio kweli. Kupitia video hii leo, Vita ni Amani, tutaangazia utata wote na kuutatua. Tuanze. Tarehe 11 mwezi Septemba, magaidi wa Al-Qaeda waliteka ndege 4 za abiria na wakazitumia kufanya mashambulizi ya kujitoa mhanga. Ndege mbili zililenga majengo mawili pacha ya kituo cha biashara katika jiji la New York. Ndege ya tatu ililenga jengo la makao makuu ya jeshi la Marekani, Pentagon. Ndege ya nne ilidondoka Pennsylvania baada ya abiria kupigana na watekaji. Jumla ya watu 3,000 walikufa, na baada ya hapo ndipo dunia ilimjua George Bush ni nani. Tukio hilo ndio lililopelekea George Bush kuitwa mbabe wa vita na Waarabu kumwogopa zaidi. Kwa nini Al-Qaeda walishambulia Marekani? Sababu ni kuwa kiongozi wa Al-Qaeda Osama bin Laden hakutaka Marekani ijiingize kwenye masuala ya ndani ya Saudi Arabia. Pia kitendo cha Marekani kuifadhili Israel kiliwachukiza Al-Qaeda. Pia uwepo wa jeshi la Marekani katika eneo la Mashariki ya Kati. Hizi ndizo sababu ambazo zilichochea Al-Qaeda kuishambulia Marekani. Kuna maswali yanaulizwa, leo tunayajibu yote. Kwa nini rada za Marekani hazikuweza kusoma ndege zilizoshambulia? Ndege za abiria zilizotumika kushambulia majengo mbalimbali zilitekwa baada ya kupaa. Watekaji walitumia visu ili kuteka watu na marubani, na baada ya hapo wao ndio wakawa marubani. Watekaji waliamua kuzielekeza ndege hizo zikalipue majengo. Rada za Marekani mwanzoni zilikuwa zinasoma ndege hizo, na baada ya kutekwa zilipotea kwenye rada. Kwa nini zilipotea kwenye rada? Sababu ni kuwa zilianza kupita chini chini. Kutokana na jinsi mkunjo wa dunia ulivyo, rada haiwezi kusoma ndege inayopita kimo cha chini chini. Angalia kwa mfano kwenye picha hii, utaona kunakuwa kuna sehemu ambapo kunakuwa kama kuna kivuli ambapo mawimbi ya rada hayawezi yakapita kutokana na mkunjo wa dunia ulivyo. Rada inafanya kazi kwa namna hii. Hutuma mawimbi na yanapogonga kitu ndio hurudi, hapo ndo rada inakuwa imesoma kama kuna kitu. Kama unavyoona kwenye picha hapo, kama kuna kitu kinapita chini chini, basi mawimbi ya rada hayataweza kukisoma kitu hicho hadi kiwe karibu sana, na pindi kinapokuwa karibu sana, basi tayari umechelewa. Hivyo ndege hizo zilipita chini chini na rada hazikujua nini kinaendelea. Mwisho wakashtuka tayari zimeshapiga majengo. Mfano ni pale unaposikia Israel imeenda kushambulia Syria, basi huwa wanapita chini chini ili rada za Syria zisiweze kujua kama kuna ndege za Israel. Ni kweli ndege zinawekewa vitu vyepesi ili zipae kirahisi, lakini kitu kinachoweza kuharibu majengo au ambacho kiliweza kuharibu majengo hayo ni pamoja na mwendokasi au spidi. Tutoe mfano mmoja ambao watu wengi hawataamini, ni kwamba kama mdudu inzi ataweza kusafiri na mwendokasi wa mwanga, akikutana na treni ataweza kuipiga na kuirusha mbali. Hivyo mwendokasi mkubwa ndio chanzo cha ndege hizo kuyabomoa majengo hayo. Kwa mfano, leo hii mifumo mingi ya ulinzi ya Marekani inaporusha makombora yake kwenda kudungua ndege au kudungua makombora mengine, basi huwa haibebi mabomu. Kitu inachotumia ni mwendokasi mkubwa, spidi ambayo wanasema ni hit to kill.
Mwendokasi ambao unatosha kwenda kupiga target na kuiharibu na kuibomoa kabisa. Hivyo mwendokasi mkubwa uliotumiwa na ndege hizo ndizo ulioweza kwenda kupiga na kuharibu majengo hayo. Kupiga simu ndani ya ndege inawezekana, sema hairuhusiwi. Hairuhusiwi kwa sababu mawimbi ya simu yanaweza kusababisha mfumo wa kielektroniki wa ndege kushindwa kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo bado unaweza kupiga simu ndani ya ndege, ila ukijaribu utachukuliwa hatua. Kwa mfano, waziri wa uchukuzi wa New Zealand alitozwa faini baada ya kupiga simu kwa dakika 3. Leo hii zipo ndege unaweza kupiga simu bila shida, sababu teknolojia imepanuka. Hivyo basi, abiria wa ndege ambao ilidondoka Pennsylvania waliamua kuchukua jukumu la kupiga ndege baada ya kuona tayari wametekwa. Waliamua kupiga simu ili kuwajulisha watu wao, ndugu zao wa karibu, kwamba tayari wametekwa. Na abiria hao walifanikiwa kuweza kupambana na magaidi, lakini katika mapambano hayo ilisababisha ndege kukosa uelekeo na ikadondoka, na abiria wote ikijumuisha magaidi waliokuwa ndani ya hiyo ndege wakafariki papo hapo. Shambulizi la Septemba 11 liliingizia hasara Marekani. Watu 3,000 walikufa, majengo yalibomoka, soko la hisa lilishuka. Hivyo si kweli Marekani walilipua majengo yao. Baada ya hatua hiyo, zilichukuliwa hatua nyingi sana na serikali ya Marekani, ikiwemo kulipa fidia kwa wale waliojeruhiwa, lakini pia hatua za kuweza kulinda usalama wa nchi yao. Hivyo ni ngumu kusema kwamba Marekani walipanga wenyewe shambulizi hilo. Imekuwa ni kawaida kwa magaidi kufanya mashambulizi ya kujitoa mhanga. Magaidi hawana uwezo mkubwa wa kuweza kukabiliana na taifa kama Marekani. Hivyo mbinu ya kujitoa mhanga na kuua raia ambao hawana hatia kwao ndiyo imekuwa mbinu kubwa, na ndiyo mbinu hii walioitumia katika shambulizi hili la Septemba 11.